Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Neno asante litakuwa neno zuri sana kwako wewe ambaye umesafiri na sisi ndani ya mwaka mmoja wa J&R Mtita TV, au vipi bana? Bila wewe kutupatia support yako, sidhani kama tungefika hapa. Support yako ndio imetufanya tufike hapa, tuweze kusherehekea mwaka wetu mmoja wa kufanya vitu vingi kuanzia katika sports mpaka entertainment, au vipi bana? Shukrani sana kwa support yako, na pia bado tunahitaji sana support yako ili kuendeleza gurudumu hili, kuhakikisha tunafika pale ambapo tunataka. Tunahitaji tuweze kusimama kama online media namba 1 Tanzania, na tunaamini tunaenda kuwa kupitia support yako wewe. Hii ni Tano za Wana J&R Mtita TV, ndo point kubwa ya msingi. Siku ya leo nipo na mwanangu ambaye anafanya mziki wa hip hop. Jamaa na sauti moja kubwa sana. Hivi sijui kwa nini wasanii wa hip hop lazima awe na sauti moja hadi wanasema ah, huyu bwana vipi, mbona kama anataka kupasua mic yetu. Tulizana hapo hapo bana, aje?
Ni fresh man.
Upo good kabisa.
Niko fresh kabisa bro.
Huyu anaitwa Young Lyzer. Hivi kwa nini kwanza tulijiita Young Lyzer?
Young Lyzer nilipewa na washikaji. Yaani yo Young ni kijana, nilitoa mimi. Hiyo Liza wana. Baada ya kuona mtaani na flow nyingi sana za mdomoni yani, wakasema mwanangu una vitu fulani hivi. Yani wewe kama Liza fulani, Liza, it means Liza. Sasa wao wenyewe sikujua hiyo Liza wameitolea wapi yani mpaka wameniita mimi Liza. Yani sikujua, nikajaribu kuuliza kuuliza, lakini wakaniambia wewe elewa hivyo, tuna viflow vingi vingi kwenye mdomo. Ndio maana tukakuita Liza, afu mdomo wako cheza sana ukiwa umeshika mic yani ukiwa una flow. Ndio maana wakaniita Liza. Kwa hiyo mpaka leo hii nikaona hii Young Lyzer inaleta maana.
Kabla ya kujiita Young Lyzer au washikaji kutubariki kwa jina la Young Lyzer, tulikuwa tunajiitaje?
Ya, kabla ya kujiita Young Lyzer, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najiita King Pala. King Pala yani.
Kwa nini ilikuwaga King Pala?
Yeah, because yani mimi ni mtu wa madongo muda wote yani. Mimi napenda sana mapala kunyoa.
Huyu mchizi alikuwa anajiita King Pala, ila wanae wakaamua kumpa jina lingine Young Lyzer. Tupo naye leo ndani ya Tano za Wana J&R Mtita TV, ndo point kubwa ya msingi. Ni kwa nini umeamua kuchagua mziki wa hip hop na sio mziki wa aina nyingine?
Kulingana na mimi mwenyewe the way na kitu ambacho ninakipenda, mimi napendelea, yani kwa kifupi napendelea vitu ambavyo vile vyenyewe kabisa ndipo vya mtaani. Na unajua mziki huu mwingine wa kawaida unaweza ukawa hauelezei asili ya mtaani, watu the way tunavyoishi, wakawa wanagusia tu juu juu vitu ambavyo vya starehe nyingi kuliko kuzungumzia watu tunaishi vipi, yani kwamba watu wapate kutambua kwamba maisha yamefikia hivi. Yani mpaka sasa hivi hata serikali yetu ipate kutambua tulipofikia hapa ni hapa. Yani nielezee kwamba hata sisi binadamu tu wananchi wao tuliokuwa mtaani tuna shida fulani hapa na pale. So nikaona kwamba hip hop kwangu mimi yani automatically ikajaga tu kwangu mimi. Alafu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilikuwa napenda hip hop. Penda hip hop, penda hip hop za mbele sana. Kwa hiyo mimi tokea niko mdogo namsikilizaga sana Tupac. Tupac kaniinspire sana Tupac kwenye kupenda hip hop kulingana na rap yake style ile. Yeah, it means ni hivyo.
Ili uweze kufanya mziki mzuri wa hip hop lazima uwe unatazama sana movie, unasoma sana vitabu. Kati ya movie na vitabu, kwako wewe kipaumbele ni kipi?
Kati ya movie na kitabu. Bro, mimi napenda sana kucheki movie muda mwingi. Kitabu mara chache sana kugusa kitabu. Ukiona nipo kwenye kitabu basi nipo kwenye daftari ambao unafanyaje? Nachora. Nipo kwenye daftari. Yaani vitabu sisomi, vitabu nitasoma lakini ni kitabu cha Biblia ndo waga nasomaga. Biblia naisoma sana mimi kwa ajili ya kupata maneno mawili matatu ya kuyachomeka mle, ila vitabu vingine sivigusagi.
Ili uweze kufanya vizuri mziki wa hip hop lazima uwe mwanaharakati. Je, wewe ni mwanaharakati hapo ulipo?
Yeah, of course mimi ni mwanaharakati bro. Yaani it means tu kwa tu hivi mwana hip hop ni mwanaharakati. Yaani hivi tu ni mwana hip hop, mimi ni mwanaharakati. Sababu nimeleta, nataka nifanye mapinduzi ya hip hop.
Watu wapate kuielewa hip hop mtaani. Kuna watu wanafanya hip hop lakini wanafanya hip hop zile hip hop ambazo hazina chochote. Yaani mtu anasema mimi ni mwana hip hop, lakini ukimfuatilia huoni misingi yote ya hip hop, anaimba upumbavu tu.
Tukisimama katika mziki wa hip hop in deep, tunaamini ya kuwa biashara kule wanasema hailipi. Yaani ukifanya mziki wa hip hop kupitiliza hauwezi kupata hela. Lazima uwe unafanya hip hop na kuchange kidogo, unalainisha. Sasa wewe ukitaka kusimama katika hip hop moja kwa moja, je, tutafika pale ambapo sisi tunahitaji ili familia ikija ihitaji chochote kitu kutoka kwako?
Sio kweli bro, anayesema hip hop hailipi yuko tofauti. Hip hop inalipa. Hip hop inalipa sasa ukiwa na knowledge, ukiwa unafikiria unafanya nini kwenye hip hop yangu inilipe. Hip hop inalipa. Inalipa vipi? Hip hop inalipa endapo pale unapojiongeza kwenye hip hop ukawa na vitu vyako vingine vya kufanya humo humo kwenye hip hop. Timisi ni sanaa. Kwa una design t-shirt zako, piga logo zako, unaandaa hata logo yako ambayo ndo inajulikana. Kwa mfano kama mablaza wale kina Nyandutozi wameandaa logo yao inajulikana hapa, it means yani Tanzania nzima na hata East Africa, 26 Life. Ehe, kwa hiyo mambo kama yale, una tamaduni music. Yaani kwamba usitegemee kwamba utoe kazi, ile kazi ndo ikulipe kwa haraka. Ile kazi it means lazima uipambanie. Ukishaipambania yani baadaye ndo itakuja kuleta mazingira ya hela. Yaani msanii ukitaka tu unachomoka tu klupu klupu wewe unataka kazi yako ikulipe, lazima kwanza upambane, uwekeze kwanza. Nyuma uwekeze, ufanye vitu vingi, biashara za hapa na pale ambazo zinaendana na sanaa au nje ya sanaa, uwe na vitu ambavyo unavitegemea. Sababu mziki wa Bongo au wa Tanzania au popote pale mziki unahitaji hela. Bila hela, kwa mfano kama mimi bro, bila hela siwezi nikasongesha mziki wangu ufike sehemu. Na sasa hivi ma representer wengi wanaangalia hela, hasa kwa sisi upcoming artist wanaangalia sana hela. Kwa hiyo so yani hip hop inalipa endapo ukiwa na akili ya kujiongeza zaidi. Sasa ukisema ilipi, unataka kuniambia unategemea show. Sasa usije ukawa unakaa unasubiria show. Show sasa hivi ndugu yangu watu wanachaguana. Bwana ataenda huyu, ataenda huyu, ataenda huyu, au dogo achana naye. Kwa hiyo kipaji ndo kinauliwa vile. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kupambana, kuonyesha tu kazi nzuri, kurespect malegendary, maisha yasonge.
Hapo ulivyozungumzia kurespect wakongwe kidogo hapo umenigusa. Hapa katikati kumekuwa kuna interview nyingi akifanya mwanamuziki wa hip hop wa zamani kidogo Lord Ice, akiulizwa kwamba bana, ukitazama kwa hivi sasa wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop ni msanii gani ambao unaona anakuja kuchukua kijiti cha hip hop vizuri na anafanya vizuri zaidi? Jamaa jibu lake anasema kwamba haoni msanii wa hip hop kwa sasa ambaye anafanya vizuri. Wewe kama mwana hip hop na unalitazama soko la hip hop, juu ya kauli ya huyu brother hivyo akisema kwamba haoni msanii wa hip hop, wewe kwako unakuwa unaichukuliaje?
Ile ni kauli tu kama kauli zingine, kaamua ongee. Na it means kaongea hivyo, siwezi kujua labda hataki kutoa pointi kwa msanii mwingine mwana hip hop, labda akasema labda nikimtaja huyu anaweza akajiona nini kwamba ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo ile ni neno tu, sidhani kama hakuna mwana hip hop ambaye anapita sasa hivi na hip hop yuko juu. Inategemea tu anapita na aina gani ya hip hop. Wako wengi, ila sijajua aliulizwa ni aina gani ya style gani ya hip hop.
Aliambiwa tu ataje msanii ambaye kwa sasa kashikilia kijiti cha hip hop, akasema haoni.
Hiyo ni nani, maono yake tu. Wako kulingana, wanatoa kazi tunaziona, na sio kazi mbovu, kazi nzuri. Wako ni maono yake, kwa sababu kuna mtu kama Fid Q bro. Huwezi kuongea kauli hiyo wakati kuna watu kama kina Fid Q. Fid Q tokea namtambua mimi Fid Q anaanza kutoa ngoma. Yaani mimi naanza kumjua ile kwenye Agosti 10 na ngapi ile 13. Hajawahi niangushaga. Afu atoagi ngoma akatoa kitotototo Fid. Anatoa ngoma ya mwenyewe mtu mzima, ukakaa unasema da kweli bro katoa kazi. Kwa hiyo yani ni kwamba wapo kuna kina Young Lunya, sitaki kuzungumzia tu kina Young Lunya ambao wanapita hip hop trap. Kuna yani kuna kina Billnass wanatoa kazi bro. Kuna kina Bando bro kaachia juzi kati tu Oma Part 2 na iko sasa hivi iko trending na iko kwenye trending YouTube. Umeona? Kwa hiyo asije akasema hivyo kulingana, yawezekana akawa ndo maono yake alipo yalipoishia yani hapo, lakini watu wapo na wanatoa kazi na mimi naziona kutokana na mimi sinafuatilia music bro. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nisiseme kwamba eti kwamba sijaona, it means kama hujaona unajizungumzia wewe sasa. Huo ni ubinafsi bro. So fresh kwenye maisha ya muziki, kwa sababu sisi duniani hapa tunafanya vitu tunaviacha. Wanakuja watu wanavisikiliza nao wanakuta wanaviacha wasikilizaji nao. Kuna watu walikuwepo akina Albert Mangwea, mwamba yule kaacha kazi zake nzuri mpaka leo watu wanasema nobody freestyle like Ngwea. Sasa napo kuna watu wanapita, napo wanapita, lakini ukitaka kusema umfananishe mtu na mtu bado unakuwa umekosea, kwa sababu huwezi ukasema kwamba mi leo Young Lyzer nimepotea eti kuna mtu atatokea kama Young Lyzer. It is impossible.
Oi, tanozawana J&R Mtita TV ndo point kubwa. Tupo na Young Lyzer au vipi bana, tukipiga naye story. Mwamba ni mwanaharakati, anafanya mziki wa hip hop, ana mengi sana ya kufikisha kwa jamii kutoka kitaani au vipi? Kuna neno linaitwa ugaigai. Ugaigai ni neno ambalo linatumiwa zaidi sana mtaani, na ili neno ugaigai hata wewe pia umelitumia. Ili neno mimi linanichanganya. Hivi ugaigai maana yake nini?
Ugaigai. Ugaigai bwana ni neno fulani hivi ambalo mtaani kama ulivyosema linatumika sana mtaani. Afu ni neno fulani ambalo lazima litumike mtaani kulingana maisha yetu alipofikia. Yaani maisha yetu alipofikia yamefikia kwenye hatua fulani kwamba yani kwamba tunatafuta pesa, alafu hiyo pesa yenyewe tunaoitafuta yani haikizi mahitaji yetu. Yani ndo ile unasema kazi tembo mshahara sungura. Kwa hiyo haikizi mahitaji yetu. Kwa hiyo ina maana ile neno ya ugaigai imekuja kwamba aso ziko nyingi sana. Tuna aso hapa na pale kama hivi blaza anaweza kukuta leo unanioji kama hivyo, unanifanyia interview, unaniuliza maswali mawili matatu. Leo na kesho kutwa bro nakutana mwaga zege, siwezi kukushangaa. Sababu yote ni moja ya kutafuta pesa. Wewe ni mgaigai. Mgaigai ni mtu ambaye yani ni ugaigai ni issue ambayo yani kwamba wewe ni mtu wa kuungaunga, yani ugaigai, yani wewe kila kona upo mjanja mjanja sana yani. Ndio maana ugaigai, yani ujanja ujanja, mradi maisha yapate kusonga. Bwana blaza, unajua nini bwana? Nataka nifanye mazingira pale nini kwenye ile mjengo nini, nifanye mazingira nikuwekee tiles. Yani mimi mwenyewe nimekuletea ujanja kwamba nimeona hapa na pale panafaa tiles baada ya kuona hela. Kwa hiyo nataka nikuletee ugaigai na kusikiliza. Wewe mwenyewe unaweza kuniambia mdogo wangu nataka kuniletea ugaigai hadi mimi. Yani kwamba nataka kukuungia yani. Sasa mdogo wangu si unafanya tu kazi pale, wewe engineer unanifanyia tu pale, mbona nakuungiaga hela kila siku wewe? Kwa hiyo unaletea ugaigai mimi? Mimi nakuungiaga tu bila hata kazi mdogo wangu. Sasa umeona kama pale tiles zile pale umeziona unafanya mifano hai kama hivyo. Kwa hiyo mtu lazima ugaigai ni imekuja kwa ajili ya shida. Yaani shida kwa kifupi niseme ni shida kwa sababu maisha yamechange bro. Jua linawaka, alafu hela hakuna. Alafu maji nayo shida. Kwa hiyo ni shida. Mtu ugaigai, yani ugaigai ni shida, yani kuhangaika hangaika hapa na pale kupata riziki mradi mkono uende kinywani. Yani mgaigai, mchizi mgaigai yule kuwa naye makini.
Bana, wewe unatutazama, hebu dondosha komenti yako. Wewe ugaigai unaelewa vipi? Au uko mtaani kwenu neno ugaigai mnalizungumziaje? Kama mwanangu Tony anaweza akawa mgaigai kweli? Ila sidhani Tony hawezi kuwa mgaigai. Hebu tudondoshe komenti yako hapo chini, hapo mtaani kwenu ugaigai manake nini? Itakuwa ni fresh zaidi. Tupo na Young Lyzer, ugaigai ni jina la wimbo wake ambao tunaenda kuutazama siku ya leo. Kwa nini katika chorus uliamua akae MG Smart na sio mtu mwingine?
Unajua first time namsikia MG Smart. Isitoshe bro, unajua yule MG Smart kwanza ni trainer of vocalist. Ni mkufunzi wa vocalist. Kwa hiyo so nilimkutaga na vijana fulani hivi. Kuna siku KC Media pale, KC Records, akawa anaimba imba hivi, anaimba imba hivi. Kuna ublaza mbona kama ana kitu, alafu mimi na kazi yangu inaitwa ugaigai. Nikasema sio mbaya, nikamface direct. Ikabidi nimfuate, nikamwambia bro, sikia bwana. Mimi bwana na kazi yangu inaitwa ugaigai, ila sauti yako nahisi itafaa pale. Alichoniuliza blaza, hiyo ugaigai yani it means yani ni kitu gani cha aina gani? Kwa sababu naye mwenyewe aliniuliza hivyo yani. Ugaigai ni kitu cha aina gani? Nikamuelezea mazingira ya ugaigai. Akasema basi no sweat. Tunaingia lini studio? Nikamwambia blaza, hata kesho kutwa au kesho ni panapo majaliwa tunaingia. Blaza akaisikiliza biti siku hiyo hiyo ndani ya studio alienda.
Akafanya mazingira yake, akasikiliza, akasema mimi nitaifanyia kazi. Kesho yake kweli tukakutana, akaingia studio, akaingiza vocal, akatoa chorus kali sana, na mimi sikuamini kama atatoa chorus kali kama ile, lakini moyo wangu wenyewe yani mimi si niseme vipi, Mungu amenijalia kile kipawa cha kumsikia mtu na nikasema kwamba huyu akipita kwenye kazi yangu fulani inaondoka. Yaani Mwenyezi Mungu naisi amenijalia kwa kipawa cha kumsikiliza mtu, nikasema huyu akipita hapa kazi inaondoka. Ndio nachomshukuru Mungu. Yaani kwamba watu ambao wanaweka kwenye chorus za kazi zangu wanakuwaga ni machorus killer bro. Yaani anahakikisha kuachii kitu, tafuna kila kitu mpaka mifupa. Kwa hiyo wewe unakuja unasikiliza tu laza yani zinazopita mle. Kwa jamaa tulifanya hiyo kazi na kweli kazi ni kali, imekwenda, na bado tulivyofanya hiyo akasema tunaachia audio, lakini audio isikae sana, tuachie video.
Ulipozungumzia video hapo ndo sehemu ambayo nilikuwa naitaka. Katika swala zima la video, wasanii mmekuwa hampo makini sana katika uandaji wa video, hususan pia hata video yako ina baadhi ya mapungufu, kama kipande ambacho umeonekana ukiwa umelala na yule mwanamke, yule ni mkeo, kwa jinsi mlivyo play katika ile video. Imekuwaje mnalala usiku kumefika asubuhi mkiwa mmevaa manguo mengi kama vile? Je, tunatengeneza uhalisia au tumefeli pale?
Okay. It means pale yani ni swala ambalo yawezekana tukawa tunatofautiana, unaweza kawa umeona lakini ikawa yani tukawa tuna maono au fikra tofauti yani. Mwingine anaweza kawa kaona akasema kwamba jamaa ina maana ndo alivyolala usiku mpaka asubuhi kuna kucha wako vile. Mwingine anaweza kawa anaona kwamba wale walikuwa wamefanyaje, wamepumzika. It means pale tulibeba kipande ambacho mimi nilikuwa kama nimepumzika pale. Nimepumzika, nimelala naye tu mchana pale, nimepumzika. Kwa hiyo kulivyo naniu tu nimekurupuka, mama watoto nimemwacha pale kitandani, nimekaa zangu kwenye kitanda, kuna muda nikaondoka zangu. Kwa mazingira ndo kama sema sasa, kulingana na situation, unajua tunaenda tunajifunza. Tunaenda tunajifunza kulingana na ile situation kwamba imeleta pacha mbili. Yaani kwamba mtu haielewi kwamba wala wamepumzika tu au wamelala tokea jana. Kwa hiyo vitu kama vile waga tunajifunza. Kwa hiyo sidhani kama nilipokosea leo kesho nitataka nikosee pale pale. Nitakachofanya nitakuwa makini. Nitamwambia hata director wangu, bwana sikiliza bwana, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mistake ndogo ndogo zisitokee. Isitoshe hata hivyo nashukuru kwamba director nilimuulizaga hilo swala akanambia Laizer, it's okay, mbona ile issue haijakaa sana kwenye mazingira mabaya, ila sema ni mambo madogo madogo tunaenda tunarekebisha. Hata hivyo nashukuru kwa kuniambia kwamba kuna mapungufu yanakuwa kweli madogo madogo, hizo zote ni changamoto katika kazi. Kuna kuwaga na changamoto kama hizo. So kinapokuwa kimetoka kitu, kinapokuwa kinatoka kitu director kashafanya kazi yake. So ukimwambia tena bwana inabidi tufanye revision ya ile issue, director wengi sana sasa hivi bro, afu hela ngumu, atasema kwamba tukifanya inabidi. Madirector wengi unajua wana kamera zao Madirector wengi hawana kamera zao, kamera wanakodisha. Kwa hiyo wanasema sasa kama tunafanya Laizer itabidi patikane 130 au 150 ya kwenda kukodisha kamera. So sasa hiyo 150 130 ya kwenda kukodisha kamera bro, nimeingia studio nimefanya ngoma nyingine au nimemuita bro, na nimemuita director nimemuongezea hela kidogo kwa ajili ya kufanya video nyingine, kwa sababu sisi tunafanya video tuna kadri ya uwezo uliokuwa nao, yani kwamba unaangaa director huyu bwana ndo azi yangu bwana. Mimi yule bwana atataka milioni 50, milioni 2. Milioni 2 kwa muda huu mimi bwana kiwango hicho sina. Ila kadri siku ninavyoendelea kupambana, hata hivyo sikupataga hata nafasi ya kushuti hii video, sikuwaigi kushuti hii video. Ina maana it means hii ni hatua, kwamba ninajipa hope kwamba hii ni hatua. Hata hii video ninayoshuti labda ya 700,000 au ya 500,000, kwamba napiga mahesabu kwamba kama leo nimeshuti video ya 500,000, basi kesho na kesho kutwa hayo mavideo ya kumuona Dewabeli it is easy tu, namuita Dewabeli, mimi nina milioni 1.5 bro. Maana ndo wanazohitaji hizo.
Oya, Young Laizer, asante sana mwanangu kwa time yako. Neno lako la mwisho kwa washikaji ambao wanakutazama time hii kupitia J&R Mtita TV.
Bwana unajua nini? J&R Mtita TV hii ni channel bro. Yaani baki umo umo upate kuisongesha. Alafu Kazi zinakuja. Hawa jamaa niko nao, hawa ni familia yangu. Yani hii ni familia bro. Yani unavyoona wamekuja kama hivi, tumetafutana kama hivi, wananiuliza maswali mawili matatu, hii ni familia. Kwa hiyo yani shabiki wa J Hala Mtita TV kwenye tano za wana. Yani mle mle yani. Alafu le kalicheki Goma YouTube ugaigai, so poa. Naachia dude lingine yani, mwaka usipoi.
Asante mwanangu kwa time yako, au vipi? Haina noma. Tupo na Young Lyzer, au vipi? Tumepiga naye story nyingi sana. Mshikaji ni mwanaharakati, anafanya mziki wa hip hop. Kazungumzia vitu vingi sana, kazungumzia hata ile comment ya Lord Eyez ambaye alisema kwamba haoni kwa sasa msanii wa hip hop alioshikilia kijiti hiki, lakini mwamba akasema huu ni mtazamo tu, huenda yeye kuna kitu ambacho anakitazama. Nimependa sana jibu lake ambalo limekaa kwa kunyooka zaidi, kwamba unaona kabisa mshikaji ana kitu ndani yake. Au vipi bana? Hii ni tano za wana J&R Mtita TV, heshima za kutosha ziende kwake Super DOP cameraman Tony, au vipi bana? Bwana harusi mpya huyu anatarajia tarajia kuoa bana. Kwa nyinyi ambao mnamendea mendea huyu dogo huyu, tafadhali sana bana, hebu mwacheni kidogo ili aje kutulia katika ndoa yake, maana hata namba ya simu naona kabadilisha sasa hivi. Bana, heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon. Hawa jamaa wanafanikisha swala zima la muonekano wangu kila wiki, na ninapenda sana kukusisitiza hata wewe ili uweze kutengeneza muonekano mzuri, wachague J&R Mtita Unisex Salon. Hawa jamaa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, ukiingia pale unatengeneza muonekano wako mzuri kabisa. Usiogope ukubwa wa saluni zetu, usiogope yale mavioo na wala usiogope majina ya watu maarufu wanaoenda kunyoa pale. Hata wewe mshikaji tu wa chini, mfanya biashara ndogo ndogo, unaweza kwenda pale ukanyoa kiroho safi. Pia wachague TOK General Supplier kuwa rafiki zako wa kubadilisha nyumba yako. Hao jamaa wanauza bidhaa nyingi za ndani. Ukitaka kutengeneza nyumba yenye muonekano wa kisasa, TOK General Supplier, hao jamaa ukiwafanya kuwa marafiki zako itakuwa ni fresh zaidi. Mimi sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Mimi na wewe tukutane next week. Endelea kuenjoy kwa vipindi vingine vinavyoendelea kupitia J&R Mtita TV au vipi bana, ikiwa sports na entertainment. Ile swala la tuzo bado tunaendelea kutoa tuzo. Usifikiri kwamba tumeishia kwa watu wachache, hapana. Sisi tunaendelea kutoa tuzo kwa kila aliyosapoti TV yetu kwa mwaka 2022. Yoyote ambaye katusapoti, awe msanii, awe mchezaji mpira, awe nani, yoyote ambaye tulimuhitaji katika interview akafika na akasapoti juu ya interview na J&R Mtita TV, tuzo inamhusu yoyote yule. Kwa usikae kusema kwamba zile tuzo zina upendeleo. Sio kwa sababu umeona Ally Kamwe, sijui umeona nani kapewa tuzo ukafikiri na wewe hautopata. Tuzo bado zipo nyingi, tunaendelea kureview nani na nani aliyotusupport, tunawapatia tuzo yao. Endelea kusupport J&R Mtita TV, saa nyingine tuzo mwakani inaweza ikawa ya kwako pia. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.